Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, ikiwa ni Dominika ya 17 na masomo yetu ni mwaka A wa kanisa. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme, tunasikia jinsi Sulemani anavyosali vizuri. Mungu anampa nafasi ya ni kama mtu amekupa, nasema blank check, yaani kama cheki ambayo haijaandikwa kitu, wewe unajaza tu kiasi ambacho unataka. Yaani unapewa hebu jaza unachokitaka, omba chochote, yaani jaza hata kama ni milioni ngapi, ni wewe omba chochote tu. Sasa Sulemani hapa alikuwa ni kijana mdogo, kama miaka 20 hivi, baada ya kuoa binti wa Farao. Alienda Gibeoni. Gibeoni kipindi hicho ilikuwa ni sehemu iliyojinyanyua, sehemu ya juu, sehemu ambapo kulikuwa kuna tabernakulo ya Mungu. Kwa hiyo alienda pale kutolea sadaka ya wanyama karibu 1000. Baada ya kutoa sadaka ya wanyama 1000, alilala pale. Alipolala pale Gibeoni, hapo Gibeoni, Sulemani anapata ndoto usiku. Mungu anamtokea katika ndoto usiku. Anamwambia omba chochote. Ndugu zangu wapendwa, wafalme wengi tunajua kishawishi kikubwa cha wafalme wengi. Wafalme wengi huwa wana kishawishi kikubwa, kwanza ni umaarufu, kutaka kujulikana, ubinafsi. Kishawishi cha pili ni utajiri, kutaka kuwa tajiri, na kishawishi cha tatu ni kutaka kuangamiza maadui wanaokusumbua. Lakini cha ajabu huyu Gideoni, pale akiwa Gibeoni, huyu Sulemani, sio Gideoni, huyu Sulemani akiwa pale Gibeoni anaomba kitu ambacho kwa kweli ni mfano kwetu sisi wote. Yaani kwanza Mungu anapompa nafasi, omba chochote. Yeye kwanza anasema, Mungu, umenitawaza mimi niwe mfalme. Mimi ambaye ni mtoto tu, mdogo tu, taifa hili ni kubwa. Mimi unaliweka chini ya mikono yangu, chini ya mabega yangu, mimi nilibebe. Kweli ninahitaji baraka zako. Nachokiomba mimi, Sulemani anaomba mambo matatu. Japo inaonekana kama jambo moja, lakini yamejificha katika mambo matatu. Kitu cha kwanza anaomba roho ya kumsikiliza Mungu na watu. Hichi ni kitu kizuri sana. Roho ya kumsikiliza Mungu na watu. Alafu anaomba roho ya kuwatendea watu kwa haki. Alafu anamaliza roho ya kutambua mema na mabaya. Yaani hapa ni maadili, morality. Maadili, kujua hiki ni kibaya na hiki ni chema. Utaweza kufanya hukumu vizuri pia hata wakati unaongoza watu. Kwa ndugu zangu wapendwa, Sulemani anaomba kitu kizuri kweli. Na Mungu ana msifu. Anasema kwa sababu hukuomba utajiri, wala hukuomba umaarufu, wala hukujiombea mali, wala hukuomba niwaangamize maadui zako. Mungu anampa baraka sana Sulemani kwa sababu ya hekima ya kuweza kuomba vizuri. Ndugu zangu wapendwa, sisi katika dunia ya sasa hivi, dunia tunayoishi leo inatufundisha kutafuta mali, vyeo, madaraka na mafanikio, tukiamini huko ndiko kuliko na ufunguo wa furaha wa maisha yetu. Lakini masomo yetu ya leo, ndugu zangu, yanatufundisha kwamba utajiri mkubwa kuliko wote sio fedha wala mali, ni hekima ya kumjua Mungu na ujasiri wa kuchagua ufalme wake kuliko vitu vyote hapa duniani. Yaani ukiweza kumchagua Mungu na kuweza yaani utajiri wetu wa kwanza ni Mungu. Kama Daudi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa, sintapungukiwa. Kwa njia nyingine Daudi alikuwa anasema hapa sintapungukiwa, maana yake Mungu ndio utajiri wenyewe. Sulemani alijua hili, alifahamu na aliweza kusali na kuomba Mungu amjalie hekima ya kuweza kutambua mema, kumtambua Mungu mwenyewe na kuwaongoza watu vizuri. Ndugu zangu, katika somo la kwanza kama nilivyowaambieni, Mungu anamwambia Mfalme Sulemani, omba chochote unachotaka nikupatie. Hebu tujiulize, kama Mungu akikwambia wewe, hebu omba chochote unachokitaka. Kweli, sema ukweli kutoka moyoni. Mungu akupe nafasi. Anakupa cheki hapo ya benki. Jaza kiasi chochote unachokitaka. Pengine wengine tungejaza tuandike namba kuanzia asubuhi mpaka jioni hatujamaliza ni. Lakini vyote hivyo utakaa navyo hapa duniani. Tujifunze pia kuomba vitu vizuri. Sijui kwa nini ule mfano wa mzee Songa Mbele unanijia unafanana, unanijia kichwani. Ule mzee Songa Mbele, unafahamu ule mfano aliyepewa nafasi ya Mungu akamwambia omba chochote. Alafu utakachokiomba mimi nitampa jirani yako mara mbili. Ikiwa tunaomba gari moja, Mwenzako nitampa magari mawili. Ikiwa unaomba milioni 20, mwenzako nitampa milioni 40. Kwa hiyo omba chochote, ila utakachokiomba nitampa jirani yako mara mbili. Kwa hiyo mzee Songa Mbele akaenda kutafakari ndani ya wiki nzima. Akawa anafikiria niombe nini. Mwishoni Mungu akaja akamwambia, "He, unaomba nini?" Yule mzee Songa Mbele akasema, naomba uning'oe jicho moja, yaani ng'oe jicho moja ili jirani yake ang'olewe yote mawili. Unaona roho gani? Ndio tabia tulionayo sasa hivi. Yaani ya kujiombea sisi mema na kuwaombea wenzetu mabaya. Na dhihirisho ni kwamba tunapoona wenzetu wamefanikiwa tunakasirika kwa sababu hatukutaka wapate mema, tunataka na wao waishi vibaya. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe watu wa roho kama Sulemani. Omba vizuri. Kuongoza binadamu sio mchezo. Wale ambao ni viongozi, kwa kweli hii hekima inawapasa sana. Inawahitaji, yani muombe alivyoviomba huyu Sulemani, moyo wa kumsikiliza Mungu na kusikiliza watu. Viongozi wengi wanakosana na raia hata wanaoongoza kwa sababu hawana hati ya kusikiliza. Wao wanataka kuongea tu, wasikilizwe tu, ila wale wanaowaongoza wakiongea hawataki. Wakati mwingine hawataki kabisa, hata wakati mwingine wanawapoteza, hataki msumbufu yoyote. Hii lazima uombe hii roho. Viongozi, ombeni roho ya kumsikiliza Mungu na kuwasikiliza wale mnaowaongoza. Cha pili, kuomba roho ya kutendea watu haki, na zaidi sana kuomba roho ya kutambua mema na mabaya. Kuna watu wanahalalisha vitu vibaya kuwa vizuri na vizuri kuwa vibaya. Ndio roho iliyopo. Hata sisi Tanzania tunayaona haya kwa mitandao. Watu wanatetea uovu wazi wazi hivi, unaona kabisa wazi wazi watu wanatetea uovu. Kwa kweli hii hekima imepungua sana katika nchi yetu ya Tanzania. Tuombe Mungu atupe neema ya kutambua mema na mabaya. Siku hizi ubatizo nishasema tunabatiza uongo ukweli, na ukweli tunabatiza uongo, kitu ambacho sio sahihi. Tuombe hekima ya mzee wetu mzee Sulemani. Lakini pia kama Mungu anavyosema, anavyomwambia Sulemani, hukuomba umaarufu, hukuomba mali, hukuomba niwateketeze maadui zako. Nyie viongozi, wale ambao ni viongozi, ombeni hii roho pia ya kuto kujikusanyia mali, kujilimbikizia mali. Ombeni roho ya kuto kuangamiza wale wanaowapinga, wale ambao wanawasaidia. Hawa ni watu wazuri sana. Ukikaa na mtu ambaye anakusengenya ni bora kuliko kukaa na mtu anayekusifia sifia, kwa sababu hutakubali kuanguka mbele yake. Hata wengi wenu ni maarufu, ni mmefanikiwa kwa sababu ya maadui. Maadui wakati mwingine ni productive sana, ni watu wema, wanatusaidia. Wakati mwingine wanatupiga vita, ni hatukubali kufa mbele yao, tunajitahidi mpaka tunashinda. Kwa hiyo usiangalie tu negative tu ya adui. Unapomwona adui, jua kwamba ni hutakubali kutenda dhambi mbele ya adui. Kwa hiyo kama adui anakufanya usitende dhambi, si bora kuliko ukae na mtu ambaye anakusifia sifia hapa afu mnaanguka kwenye dhambi kila siku. Ndugu zangu wapendwa, tujiulize, Mungu akikupa nafasi leo hii uombe kitu chochote, wewe ungeomba nini? Wengine pengine tungeomba majumba makubwa sana, magari, pengine mke au mke mzuri, mrembo, mke, mume handsome giant mwenye mapesa yake. Lakini mfano mzuri tunaopata kutoka kwa Mfalme Sulemani leo, ndugu zangu, yeye hakuomba mali bali aliomba hekima kutoka kwa Mungu. Wapendwa, hekima ni paji ambalo linatusaidia sisi kutenda katika kweli na wema. Ukiwa na hekima, unatenda katika kweli na wema, unatenda katika haki. Umuone mtu, kwa sababu hekima ya kwanza ni ucha Mungu, na ukishakuwa na hekima tayari una Mungu. Kwa ndugu zangu wapendwa, Sulemani aliomba kitu cha thamani kubwa sana kuliko vyote. Alijua madaraka na mali havitamsaidia. Kama angepungukiwa hekima ya Mungu, asingeweza kuongoza. Hata akiwa na mali, hata akiwa na vitu, kama huna hekima havisaidii kitu chochote. Lakini Sulemani aliomba hekima ya kimungu. Ndugu zangu, watu wengi leo hii wanachumilia madaraka si katika hekima ya kimungu, bali kwa kuhonga. Wengi wanatafuta mali kwa kuhonga, wengine kwa kuua, wengine kwa kudhulumu, hata kwa kwenda kwa waganga. Na matokeo yake wanashindwa hata kuongoza watu katika kweli, katika haki, katika amani. Leo hii ndugu hawasalimiani, watu hawashikani mikono, watu wanaogopana, watu wanatembea kwa kujihami. Kila unayemsalimia unaogopa kumpa mkono kwa sababu hujui anawaza nini. Ndugu zangu wapendwa, sisi ambao ni viongozi tuombe sana Mungu hapa hekima ya kuongoza watu wa Mungu. Leo hii ndugu hawasalimiani, watu hawaongei. Tatizo sio mali ndugu zangu, bali ni ukosefu wa hekima ya Mungu. Ukikosa hekima ya Mungu, hata kama una majumba, una mamali, una viwanda, sijui una magari, sijui za usafirishaji, sijui kampuni, utakuwa navyo, Lakini kama huna hekima ya kimungu, hutaka upate amani yoyote moyoni. Huwezi kuipata amani ya kweli katika moyo wako. Ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mungu atusaidie tuweze kuwa na hekima ya kimungu, ili vyote tulivyonavyo hapa duniani tupate hekima namna ya kuishi navyo. Lakini zaidi sana hata hekima ya kuishi na mwanadamu mwenzako. Wanadamu, usipokuwa na hekima ya kimungu na utulivu, ukiwa ni mtu wa hasira hasira kama simba, wa kujiumiza kwa hasira yako na kujirosti kwa hasira yako, kwa kujipatia magonjwa kwa hasira yako, pressure na visukari kwa sababu ya chuki na maumivu uliyobeba kutokana na kuumizwa na binadamu wenzako, hutaenda mahali. Lazima uombe hekima ya uvumilivu, ya kuvumilia binadamu wenzako, ya kuishi uwe kama kobe. Kobe anaishi miaka karibu 200 na kitu. Simba anaishi miaka 16 tu. Simba anakesha muda wote, ananguruma tu, oh, kutishia tishia na kuonyesha kingship. Na kuna watu wana tabia kama za simba. Sasa zote ni kukasirika tu, waonekane ni wakali tu. Sikwambii kwamba usikasirike unapoona dhambi inatendeka, lakini kwa nini kuchagua maisha yote kuwa simba tu? Hata kuchagua maisha yote kuwa kobe tu si sahihi. Kobe angalau muda wote ni mtulivu. Ana wakati mwingine anarusha miguu yake, anarusha mikono, miguu yake yote anarusha na kichwa. Mtu anaweza kumbeba kama jiwe wakati mwingine anampeleka huko, lakini yeye anatulia. Sikwambii kwamba uwe tu hivyo. Wakati mwingine jifunze hekima za kobe. Kobe ni mtulivu. Habweki bweki wala afanye nini? Anaishi miaka 200. Huyu simba anapiga piga kelele. Anaishi miaka 16 tu 15 hapo wanasema wataalamu wa sayansi. Kwa ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mungu atusaidie hekima, namna ya kuishi duniani kwa utulivu, namna ya kuishi na mke, namna ya kuishi na mume. Ndoa sasa hivi zina vita, watu wanagombana. Kuna fikiri ni kwa nini? Ni kwa sababu ya ukosefu wa hekima. Hamna hekima. Watu hawavumiliani, watu hawachukuliani, watu hawajui tena jema ni lipi, watu hawajui haki ni ipi. Tunadhulumiana. Kwa hiyo kunakuwa na hakuna hekima. Kwa hiyo watu wanaumizana, na ndugu zangu wapendwa, maisha yanakuwa ni magumu sana. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tuombe Mungu hekima ya Sulemani ni muhimu sana. Katika somo la Injili, Yesu anatufundisha kuhusu hazina ya kweli. Ana connect vizuri. Tunajua muda wote tangu Dominika ya 12 Yesu amekuwa akifafanua ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni. Na mara nyingi amekuwa akitumia mfano wa shamba na mbegu, mbegu, shamba, mbegu, shamba, mbegu, shamba, akielezea ufalme wa mbinguni. Na leo sasa anasema, anatufundisha kuhusu hazina ya kweli. Anafundisha ufalme wa Mungu na hazina iliyofichwa shambani. Bado anaendelea na shamba na kama lulu ya thamani kubwa. Sasa hapa mfanyabiashara anafanya kila jitihada ili akainunue hii lulu, akapate hili shamba. Wapendwa, ndugu zangu wapendwa, tukumbuke hazina hii ilikuwa imefichwa. Hazina ilikuwa imefichwa shambani. Unajua kufichwa, ufalme wa Mungu upo, lakini sio rahisi kuupata. Upo, Yesu yupo pamoja nasi. Yesu yupo kila mahali, lakini wenye hekima ya kumpata Yesu, ya kuyaacha makando kando, ya kuacha anasa ili uweze kumpata Yesu, sio kitu kirahisi. Kuuza ulivyo navyo. Kuna baadhi ya dhambi ni tamu, tumezizoea. Mtu amezoea pengine ana mchepuko wake huko. Mchepuko huyu ndiye anakulipia kila kitu mpaka ada za watoto. Leo hii Injili inakwambia acha kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Sio kitu kirahisi. Huu ufalme umefichwa kwa ajili ya kwa watu wengi. Sio rahisi watu waliozoea dhambi ya umbea. Unaambiwa leo acha ili uweze kupata urithi wa mbinguni. Uza, acha hivyo ili uweze kupata ufalme wa mbinguni. Wapendwa, tukumbuke hazina hii imefichwa. Sio kila mtu aliiona. Hata leo Yesu yupo duniani. Yuko pamoja nasi hapa, lakini hapa duniani, lakini sio kila mtu anamuona kuwa hazina. Wapo wanaona Jumapili kama ni siku ya msalaba, kuona tu sio siku ya kwenda kusali. Wanaona kama ni siku tu ya mapumziko, sio siku ya kwenda kusali. Wanaona kusali ni kama kupoteza tu muda. Baadhi hata wakihudhuria kanisani huishia tu kulalamika na kusema misa ni ndefu, mahubiri yalikuwa marefu sana. Yaani hawaoni kitu chochote, matangazo ni mengi sana. Yaani wewe unaona yani kanisani ni misalaba. Lakini unaweza mtu huyu huyu anaweza kukesha disco, anaweza kukesha kwenye singeli anacheza mpaka asubuhi, na hata umeme ukikatika anasubiri hata masaa mawili na halalamiki.
Ndugu zangu, hazina ya kweli ni ipi? Lazima tuombe Mungu atupe hekima ili tuweze kufahamu, tupate hekima ya kweli ili tuweze kuishi vizuri. Baadhi hata wakihudhuria kanisani ni kulalamika tu na kuona kwamba hakuna kitu cha maana. Utambue kwamba hazina yako ipo pale mahali ambapo moyo wako upo. Weka moyo wako kwenye hazina ya kimungu ili Mungu aweze kukupa baraka. Jitahidi, wekeza kwa Mungu. Uza ulivyo navyo. Una mambo mengi unahangaika nayo. Una viwanja, umenunua huku, umenunua huku, weka moyo wako kwenye viwanja vyako, kwenye biashara yako. Umefungua sijui hardware, sijui kantini, sijui mgahawa. Moyo wako huko kwenye mgahawa. Yaani unaangalia tu pesa nimepata faida gani? Huna muda wa kusali. Omba hekima ya kimungu. Hivyo vitu ulivyovipata uvitumie kutengeneza urafiki na Mungu. Hii ndiyo hekima, ndugu zangu wapendwa. Mkulima na mfanyabiashara walipogundua hazina hii na lulu hii ya thamani, walitambua kwamba mbele yao kulikuwa na fursa ya kipekee isiyopaswa kupotezwa. Ndiyo maana waliuza kila kitu walichokuwa nacho. Kutambua thamani ya hazina ya Mungu ni baraka kubwa sana hapa duniani. Kutambua kwamba sasa ni acha nimweke Mungu kama hazina yangu, kutatupeleka kwenye maamuzi mazuri, kutatufanya tufanye maamuzi ambayo Mungu ya kujitoa kwa ajili yake, ya kujinyima, na hii itatufanya tuishi vizuri. Ndugu zangu wapendwa, tunapomgundua Yesu, tunapopata hazina ya kweli, hatupaswi kuacha kukaa naye, kuitunza, namna ya kuilinda sasa hii izae matunda. Namna ulipopata hii lulu unaitumia sasa ili uweze kuzaa matunda. Unayo, unajua hii ni lulu yangu, unaitumia sasa kujitajirisha na kuendelea mbele zaidi. Tunapaswa kuweka kila kitu chini yake. Si kwamba tunadharau mambo mengine au kwamba tunang'ania Yesu afu tusifanye kazi, tusifanye chochote. Hapana, tunamfanya Yesu kuwa wa kwanza. Mfuasi wa Kristo sio mtu anayenyang'anywa kila kitu, si mtu anayeacha kulima, anayeacha kufanya biashara. Haina maana hiyo. Unafanya biashara na Mungu. Sanctify your career. Takatifuza kazi yako. Fanya kazi yako iwe takatifu. Ifanye imtangaze Mungu. Epuka kuuza vitu vya wizi. Epuka kuwalaghai watu. Epuka kuwauzia watu nguo ambazo ni feki. Epuka kuwauzia watu mafuta ambayo umeongeza maji. Epuka kupandisha bei za mafuta, lengo tu upate faida wakati huku maskini wanakufa kufa huku. Watu hoi, mfumuko wa bei, maslahi tu. Hii yote hii kazi haijatakatifuzwa. Ni kwa sababu Mungu hajaingia huku. Watu wanatumia vitu vya kukandamiza, watu wanakandamizwa kwa sababu Mungu hajaingia kwenye hizi kazi, kwenye vyeo, kwenye biashara. Mungu hajaingia. Mungu aingie huko. Tuwe kama wana wa Israeli ambao walikuwa wakifunga kile kama saa kinaitwa nini? Tefilin. Lakini tefilin walikuwa wanafunga hapa mkono wa kuume ili chochote unachokifanya kwa mkono wao kiweze kupata baraka kwa Mungu. Na hapa walikuwa wanaweka amri za Mungu. Unaning'iniza tena kile kingine kibox kingine inaitwa mezuza kwenye mlango. Wakitoka kuna kigusa wanabusu. Bwana akubariki utokapo na uingiapo. Sasa ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mungu atusaidie tutakatifuze kazi zetu. Furaha ya kweli si katika mali. Furaha ya kweli inapatikana kwa kuwa na Mungu. Ni furaha ile ile walioonyeshwa wale wagonjwa waliokuwa wanaumwa walipopona. Ni furaha aliyoonyesha yule mwizi pale msalabani, utakuwa pamoja na mimi katika paradiso. Ni furaha hii aliyopata yule mwanamke ambaye alikuwa ameshahangaika, alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Ameshahangaika kwa matabibu wengi, amehangaika, amepita huko na huko, hajapata faraja yoyote. Unapoamua kumpata Yesu na kumgusa Yesu na kumfanya hazina yako, ndio unajua sasa kabisa dunia inatesa, mambo mengi unayohangaika nayo, tena utakufa tu umeacha hapa. Na hata wengine hivi tunavyotesekea, unaweza kushangaa unateseka navyo mpaka siku nyingi kaburini. Na watu wengine ambao hata wakuvitesekea ndio wanakuja kuvienjoy. Mweke Mungu namba moja, vingine vyote vije kwa ziada, ndugu zangu. Ni furaha ya kila mmoja wetu ndugu zangu tunapogundua uwepo wa Yesu katika maisha yetu. Tunapogundua pia mahitaji ya ndugu zetu, tunapowasaidia. Unapoona mtu umemsaidia kwa kutumia mkono wako kwa sababu uko na Yesu, unajisikia baraka. Mtu uliyewahi msaidie, alafu akaja akakurudishia shukrani, unajisikia baraka sana. Ndugu zangu wapendwa, Tunapaswa kutambua kwamba ufalme wa Mungu una gharama na ni lazima kuugharamikia. Matendo yale mabaya yasiyompendeza Mungu lazima kuwa tayari kuyaacha. Sio marahisi. Nimewahi kuambia ni dhambi nyingine ni tamu, zinafurahisha, zinakufanya uwe maarufu, zinakufanya ujisikie ni kutokana na pesa, unajua nani, dunia yote umeishika wewe, lakini mambo hayako hivyo. Mweke Mungu wa kwanza, acha dhambi, gharamikia kuacha dhambi. Itabidi uache ulevi, sio kitu rahisi, ni vita. Itabidi uache umbea, ni vita. Uache uzinzi, uasherati, ni vita. Uache kuiba, ni vita. Wapo ambao wanaiba kwa kalamu. Ngaja hao wanaiba kwa kalamu, mwingine anaiba zaidi na malaki na mamilioni na matrilioni, lakini hawakamatwi. Lakini mtu aliyeiba nani hapo, ameiba tu sijui nazi, anafungiwa tairi na kuchoma moto. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu ni CCTV. Nawakumbusheni, Mungu ni CCTV, sio zimwa. Anaona kila matendo ya mwanadamu aliyeko hapa duniani. Kwa hiyo omba hekima ya kimungu ikusaidie. Tumalizie na somo la pili. Mtume Paulo anatukumbusha kwamba hata maumivu yako Mungu anaweza kuyageuza kuwa hazina. Ndio maana anasema katika yote Mungu hutenda kazi kwa wema. Mtume Paulo hasemi maisha yatakuwa matamu tu, bali anasema hata uchungu na maumivu yetu Mungu anaweza kuyageuza na kuwa furaha. Shida yetu ni tunapopata tatizo tunakimbilia kulalamika kwenye WhatsApp, andika kwenye nimeteseka sana jamani. Kimbilie Mungu, nenda kamwambie Mungu. Tunakimbilia kwa waganga wa kienyeji, tunakimbilia kwenye pombe. Hili sio suluhisho. Unapata matatizo unakimbilia kwenye pombe kujizima, kulewa ili usahau. Matatizo mengine nishawaambia ni unayazamisha kwenye pombe, mengine yanajua kuogelea. Baada ya muda unashangaa unayakumbuka tena. Matatizo yetu kimbiza kwa Mungu. Kimbilie Mungu. Mungu ni kila kitu. Kuna mapenzi matatu: mapenzi ya Mungu, mapenzi ya watu, mapenzi yako wewe mwenyewe. Utakapoamua kuishi kadiri ya mapenzi yako mwenyewe, ujue mapenzi ya Mungu hayafanyi kazi. Ukiamua kuishi kadiri ya mapenzi ya watu, mapenzi yako hayafanyi chochote. Ila ukichukua mapenzi yako ukayachanganya na mapenzi ya Mungu, na kuchukua mapenzi ya watu ukayachanganya na mapenzi ya Mungu, yakiendana, unanyoka kwenye line. Jifunze kuyafanya mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yako, ndugu zangu. Nimalizie kwa kusema kwamba mwisho wa maisha yetu hatutaulizwa tunamiliki nini. Utaulizwa ulikuwa na nyumba yenye ukubwa gani, square mita ngapi, ulikuwa na gorofa, ulikuwa na gari aina gani, ilikuwa na silinda ngapi, ulikuwa una dhahabu kiasi gani. Utaulizwa ulioa mke mzuri kiasi gani. Hivyo vitu utaulizwa. Utaulizwa tu, ile nyumba yako umekaribisha maskini, ile gari lako uliokuwa nalo umewapa watu hata lifti, wakati unaenda kanisani unaenda wapi, umewahi kumbeba hata mtu yeyote, umehudumia hata wagonjwa walipokuja kukuomba wapeleke nalo mgonjwa hospitali, uliwaruhusu? Je, pesa zako ulizozipata ulitumia hata kuchangia kanisa basi kujenga au kusaidia maskini, au ulikuwa tu ni binafsi? Yote haya ndugu zangu, kwenye hukumu ya mwisho tutaulizwa. Mali zote tulizonazo hapa duniani tuzitumie kufanya urafiki na Mungu, lakini hutaweza kufanya urafiki na Mungu usipoomba hekima kama ya Sulemani. Omba hekima, itakusaidia uweze kumsikiliza Mungu na watu, uweze kuwatendea watu kwa haki, lakini uweze kujua mema na mabaya. Na hii itakufanya uepuke umaarufu binafsi, itakufanya uepuke utajiri wa kujilimbikizia, na utakufanya uepuke roho ya kutaka kuwalipiza visasi maadui zako. Nakutakia Dominika njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.